Na kwingineko, wataalam wanaojibidiisha kukabiliana na tatizo la utapiamlo katika kaunti ya Samburu wameongeza juhudi za kuangamiza tatizo hilo katika jamii ya wafugaji. Juhudi zao zikifanikiwa kupunguza kwa asilimia 3 ya tatizo hilo kutoka asilimia 20. Sasa wanahabari wanashirikishwa kwenye mchakato huo kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Wakizungumza katika warsha iliyowaleta kwa pamoja wanahabari, wataalamu wa lishe na maafisa wa afya kujadili mikakati ya kulemaza tatizo la utapiamlo katika kaunti ya Samburu, wataalamu wa lishe wamesema tatizo la utapiamlo linazidi kuwalemaza wafugaji licha ya juhudi zilizowekwa.
The state of acute malnutrition has significantly reduced in Samburu County, and we've not stopped there. We are still continuing to ensure that we reduce the acute malnutrition at a minimum threshold. We have alternative livelihood where we train participants to do smart farming, to ensure that they continue farming and also that want to improve the food security within their household.
Wataalamu hawa wanashikilia kwamba wanahabari wana kila jukumu la kuhakikisha wanapasisha ujumbe hadi vijijini ili kumfikia kila mwananchi na mkazi wa kaunti ya Samburu na kuona kuwa vita hivi vinafanikishwa.
Essentially, a journalist is trained as a communicator, but for them to be able to communicate about nutrition, for example, they have to get a bit of knowledge on nutrition issues. And therefore, it is why we are empowering the journalists so that they are able to go and tell stories with power and impact.
Wanahabari waliohudhuria warsha hii wamesema ushirikiano kama huo utaisaidia jamii kwa pakubwa katika kulemaza tatizo la utapiamlo.
Katika mafunzo ya leo tumeweza kujifunza mengi zaidi ya kwamba wanahabari tuna jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu kuhusiana na masuala ya lishe, hususan inapokuja ni katika masuala ya utapiamlo ambao umeweza kuathiri sehemu hii. Tunaweza kuelezea umuhimu.
Tunashukuru sana shirika hili la USAID Nawiri kwa sababu ya kuweza kutoa fursa kama hii kuwaleta wanahabari pamoja, kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanahusu jamii, kwa sababu tunajua kwamba shirika hizi zina ufanya kazi na wale wananchi ambao ni wa kaunti yetu hii ya Samburu.
Mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza kama wanahabari. USAID Nawiri wanapotekeleza jukumu lao la kuhakikisha kwamba wanapunguza utapiamlo katika kaunti ya Samburu, si wao peke yao, bali ili waweze kufanikisha jambo hili ni kuhakikisha kwamba wanashirikiana pamoja na wanahabari pia vile vile pamoja na jamii ili kuhakikisha kwamba ujumbe unafika hadi kule mashinani.
Utafiti unaashiria juhudi zilizowekwa zimesaidia kwa pakubwa katika kulemaza vita hivyo kwa asilimia 3. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Wamba, Samburu Mashariki.